Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Alislamia, tuko katika somo la usul alfiqhi ya faslu sabi' katika kaida ya pili. Alqaidatu thaniyatu, hii ni kaida ya pili. Alyaqinu la yuzalu bishakki, yaqini haiondoshwi na shaka. Alyaqinu, yaqini, la yuzalu bishakki, haiondoshwi na shaka. Hii ni kaida ambayo yatufundisha mengi, lakini kwa ufupi ni kuwa jambo la yaqini mtu yatakiwa alishike zaidi na la shaka aliwache. Wa minha, na miongoni mwayo hiyo kaida, qauluhum, ni neno lao wanazuoni wa usuli, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asili hubakia ma kana, kwa namna ilivyokuwa, ala ma kana, kwa namna ilivyokuwa. Yani asili hubakia vile vile, kiasi ilivyokuwa hubakia hivyo hivyo. Al-aslu baqa'u ma kana, asili hubakia mwida imekuwa ama mwida iwapo, ala makana, kwa namna ilivyo. Kwa ufupi, asili hubakia vile vile. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo maneno ya kuwa yaqini haiondoshwi na shaka, adamu naqdhi bimasil khuntha, ni kukosekana kutangukwa na udhu kwa kumdara khuntha au lamsihi, au kudarwa na khuntha. Wewe ukimdara khuntha, basi udhu wako hauvundiki, na khuntha au lamsihi, au khuntha akakudara wewe, udhu wako hauvunjiki. Au jimaihi, au kumuundama, pia kulala na yeye hakuvundi udhu, isipokuwa labda udhu utavundika kwa kutokwa na manii. Manake manii itakuwa ni ile alkhariju min ahadi as-sabilaini, tayari itakuwa ni moja chenye kusababisha kuvunja udhu. Lakini mujarradi kuwa dhakari imeingia katika lile tundu la khuntha, wa udhu haujavunjika. Kwa sababu gani? Khuntha asikuvunjie udhu, yeye ni mushkil, hajulikani ni mume ama ni mke, lakini wewe wajulikana ni mume ama ni mke. Kwa hivyo yule kama ni mke hamvundii mwanamke khuntha udhu, kwa sababu hajulikani mpaka atabayan. Akitabayan yeye kuwa ni kufanya kazi ya kike, basi takuwa ni mwenye kuhukumiwa ni mke. Kitabayan ni mwanamume takuwa, lakini khuntha ni mushkil, mtu mwenyewe ni yaqini jinsia yake. Kwa hivyo yaqini haiondoshwi na shaka, na kulala naye pia haivundi udhu, kwa sababu lile ni shimo ama ni tupu, haijulikani. Sasa tamam. Kwa hivyo, na haya ni masala ya iftiradhia, masala ya kifiqhi, lau itatokea yatahukumiwa hivi. Usende wewe ukafanya zituko makusudi, nataka kuhakikisha. Wa mithalu alqaidati, na mfano wa qaida hii ni alyaqinu la yuzalu bishaki, man shakka hal faala shay'an au la, yoyote atakayetia shaka, je, amefanya kitu au hajafanya? Pana kitu fulani mimi nimekifanya ama sijafanya, nimeswali sijaswali. Fal aslu annahu lam yaf'alhu, asili shina ni kuwa huyu bwana Hakukifanya kile kitu, hujaswali kaswali kile kitu, kama ni salamu hujazipeana, nenda kamwambie tena. Idhil aslu aladamu, kwani aswili ni kukosekana. Aswili ya binadamu ni kutofanya, ama aswili ya mambo ni kukosekana. Kwa hivyo ataambiwa kile kitu hakukifanya. Nawa mtu ametiania, thumma shakka, kisha akatia shaka, hal talaa alfajru am la, je, alfajiri ishachomoza ama bado? Saha saumuhu, saumu yake itaswihi bila khilafin, bila ya khilafi yoyote, bila ya ushindani wowote. Kwa nini iswihi saumu na yeye ana shaka ya kuchomoza alfajiri ama la? Si kila lenye shaka basi kile kitu hakitofaa. Itaangaliwa ile shaka iko wapi. Huyu shaka yake iko katika je, kushachomoza alfajiri ama bado? Lakini kuwa ni usiku anayakini. Tamam, ye anayakini pale atiania nini ni usiku, lakini shaka yake iko je, ishachomoza alfajiri ama bado? Swaha saumu, saumu itaswihi. Kwa sababu ya nini? Yakini ya ule usiku ina nguvu kuliko shaka ya ule wakati uko ama hauko. Tuko pamoja? Wal aslu bara'atu dhimmati, na asili ni kukalia mbali dhima. Dhima ya mtu huwekwa mbali. Falau nakala almuddaa alayhi anil yamini, lau atadinda mwenye kudaiwa kula yamini. Mtu yadaiwa amefanya jambo fulani, kisha yule mtu akaambiwa apa kama si wewe, akakataa. La yuqda bimujarradi nukulihi, hatohukumiwa kwa mujarrad wa kukataa, wa kudinda kula yamini. Kudinda ni kukataa. Basi kule kukataa kwake kwa kudinda kula yamini, hatohukumiwa kuwa yeye ni mhalifu. Lianna al-asla bara'atu dhimmatihi, kwa kuwa asili ni kukalia mbali dhima yake. Kule kumhukumu ni ile dhima yake ni kuihatarisha, yani umechukua dhima wewe, na asili ujiweke mbali na dhima. Sasa bal tu'radu al-yaminu ala al-mudda'i, bali lile yamini alokataa kulila litapelekwa na kuaradhishwa kwa yule ambaye ni mwenye kudai. Ataambiwa huyu amekataa, wewe hapa kama kweli huyu amefanya lile jambo, ataapa kwa kuapa kwake mwenye kudai, atahukumiwa kwa sababu ya ile dhamana ya yamini. Tamam. Qala Shafi'i radhiyallahu anhu, amenena Alimamu Shafi'i radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee, aslu man bana alayhi al-iqraru anni umilu al-yaqina, asili ambayo imbana alayhi al-iqraru, imejengeka juu yake kuthibitisha, anni umilu al-yaqina, ni ya kuwa mimi al-Imamu Shafi'i nafanyisha kazi, natendesha kazi yaqini. Imam Shafi yeye madhehebu yake ametegemea yaqini sana kuliko shaka. Na hii fiili ya imbana ni mutawa ya bana, bana imbana. Imbana ni mutawa, imejengeka. Kasara inkasara, bana imbana. Maana yake huwa ikitaaddi kwa ala ni tarattaba au taassasa, asli ambayo imeasisika juu yake kuthubutisha, ama imetungamana juu yake kuthibitisha, ama imejengeka. Sasa kujengeka ni asili ya hiyo fili, lakini ikitaaddi huwa kwa maana ya kuasisika ama kuratibika ama kutungamanika juu yake kuthibitisha. Anni umilu lyaqina ni kuwa Yangu mimi nafanyisha kazi yaqini, wa atrahu shaka, na natupa shaka, wala astamilu alghalabata, wala situmii alghalabata, aghlabia. Alimamu Shafi ye masala ya aghlabia, aghlabia huwa ni hivi, hutumia yaqini. Waqala aidan, na amenena tena, inna ma thabata bilyaqini, hakika kilothubutu kwa yakini, la yartafiu, hakiangatiki, hakiondoki, illa biyaqinin, isipokuwa kwa yakini. Kilothubutu kwa yakini mpaka ije yakini nyingine ndio kiondoke. Shaka, mtu ametia shaka, hal talaqa wahidatan au akthara, je, ametoa talaka moja au zaidi ya moja? Bana ala alaqalli, atajenga juu ya chache zaidi, kwa sababu zile nyingi ni shaka, lakini hii ni moja, ni yaqini. Mimi mmemwata mke wangu ni talaka mbili ama moja? Ni moja, kwa sababu hii moja ana yaqini, hii mbili ana nini? Ana shaka. Kwa hivyo utajengea idadi ya uchache zaidi. Na hata katika madeni, kama ulikuwa mlipa mtu polepole polepole, sasa hujui wadaiwa 5,000 umelipa lipa, sasa mmefikisha 4,000 ama 3,000, ni 3,000. Useme itakuwa ni 4,000, hii itakuwa ni shaka 4,000. Shikia tatu kwendea mbele. Na waqis ala dhalika, utakisia mifano mengine. Wa minha, na miongoni mwa hiyo kaida ya yaqini haiondoshwi na shaka, al-aslu al-adamu, asili ni kukosekana. Ndio huku nyuma pia tumeisoma. Kakauli amili alqiradhi lam arbah, kama neno la mwenye kufanya kazi ya utoto, lam arbah, mwenye kufanya utoto akasema sijapata faida. Wa hakadha, na namna hii. Utoto ni muamala an yadfaa ilayhi malan liyatajira, ni mtu ampe mtu mwingine mali afanye biashara, waribu bainahuma, na faida kisha watagawanya wao wawili, ala ma yashtaritwani, kwa yale watakaowekeana masharti. Bwana, chukua hizi pesa kafanyie biashara, kisha faida tutagawanya. Sasa yule akaja akasema, bwana, mimi nimefanya lakini sikupata faida. Basi hakuna vita, kwa sababu al-aslu al-adamu, asili kutopatikana. Sema itakuwaje? Asili kukosekana. Wal aslu fi kulli hadithin taqdiruhu bi aqrabi zamanin, na asili katika kila tukio, katika kila lenye kuzuka, taqdiruhu ni kulikadiria, bi aqrabi zamanin, kwa zama karibu zaidi. Kama tawaddaa min bi'rin ayaman wa salla, kama mfano wa mtu alotawadhi kwenye kisima ayaman, masiku mangi, masiku mengi ama masiku mangi, wasalla, na akaswali. Siku nyingi mtu tawadhi kwenye kisima na uswali baada ya kutawadhi. Thumma wajada fiha faratan, kisha ghafla akapata katika kile kisima panya ufie. Pana kitu chaitwa hadfi katika balagha. Akampata panya. Panya manake amekufa, ufie kiamu. Lam yalzamu, sasa itakuwa ile maji najisi, atalipa swala ngapi? Na ndio kisima chake, maji yake. Lam yalzamu qada'un, haitomlazimu yeye kulipa, illa ma tayaqana, isipokuwa yale zile swala ambazo ameyakinisha, amekuwa yaqini, annahu sallahu bin najasati, ya kuwa yeye ameziswali na najisi. Ataangalia hali ya yule panya ikoje, huyu wa leo ama wa siku mbili ama wa siku tatu, hapigi wa miaka ama wa miezi. Ataangalia ile hali kutokea Kutokea leo au si wa leo, au huyu waonekana wa jana, huyu wa juzi, haanzi, au huyu wa Disemba, au huyu atalipa ngapi? Mpaka akipata ile hali ya panya na ule muda, basi aonekana huyu maadamu hajaoza wa leo, ataangalia leo, ataanza kulipa hivyo vipindi vya leo. Huyu amefura, amepasuka, yaonekana wa siku mbili. Tamam. Haya, unakadiria zama karibu zaidi. Wamina, na miongoni mwao, alaslu fil ashiyai alibahatu, asili katika vitu ni halali, hata yadulla dalilu ala tahrimi, mpaka ijulishe dalili juu ya uharamu. Asili ya vitu vyote ni halali mpaka ije dalili kuwa hichi kitu ni haramu. Simu ni halali ni haramu? Ni halali. Kama ni haramu, lete dalili kuwa ni haramu. Umeona? Sa vitu vingi ni halali asili yake, ikiwa ni haramu mtu aje na dalili kuwa hichi kitu ni haramu, na si wewe upinge kitu kisha wewe utake kupewa dalili. Wewe unayepinga lete dalili kuwa kifai ni haramu. Wa inda Abi Hanifata, lakini kwenye madhehebu ya alimamu Abu Hanifa, al-aslu fiha tahrimu, asili katika vitu ni uharamu, hata yadulla dalilu ala al-ibahati, mpaka ijulishe dalili juu ya uhalali. Wao kinyume, simu ni halali ni haramu? Ni haramu. Kama ni halali lete dalili kuwa simu ni basi, utaendelea na kila kitu ni haramu kwao mpaka ije dalili. Na hiyo utaona itabana zaidi kuliko hawa maimamu watatu. Wal aslu fil abdha'i at-tahrimu, na asili katika miili ni uharamu. Al abdha' ni jam'i ya bud'un. Bud'un ina maana ya azawaji, kuoa ama kuoana. Bud'u ina maana ya kufunga ndoa, aqduhu, aqdu nikah ni bud'u. Bud'un ni mahari. Mahari pia yanaitwa nini? Bud'u. Asili katika mahari ni haramu. Bud'un ni farji, ile farji ile tupu ya mwanamke ni bud'u. Kwa hivyo asili katika miili ya wanawake ama miili ni uharamu, ama tupu za wanawake ikiwa bud'u ni farji sawa, pia zote zaingia. Na jamii yake ni abdha na budhu. Na bid'un ni idadi kutoka wapi? 3 mpaka 9 ni bid'a. Kwa hivyo asili katika miili ama tupu za wanawake ni uharamu. Mtu umeona mwanamke wampenda, lakini wajua huu mtaa ama huku mahali pia familia yako iko, sasa huyo itakuwaje kuwaje? Una mushkil. Basi asili ni uharamu. Fa idha taqabala fil mar'ati hillun wa hurmatun, ipindi ikikabiliana katika mwanamke uhalali na umaharimu. Umaharimu manake ni kuwa wewe hufai kumuoa. Ghalabatil hurmatu, hushinda ule umaharimu. Huyu ni ajnabia ama ni maharimu? Ni maharimu. Kahadhihi almar'ati ajnabiyatun am mahramatun famahramatun. Kama huyu mwanamke je, ni ajnabia, yani ni mwanamke ambaye yuko mbali na kizazi changu nafaa kumuoa, ama ni katika maharimu zangu? Huwa ni maharimu, kwa sababu asili katika tupu ama miili ya wanawake ni umaharimu wakati ukiwa na shaka nao. Wal aslu fil kalami alhaqiqatu, na asili katika maneno ni uhakika. Kaman waqafa ala auladi, Kama ambaye ataweka wakfu juu ya zijana zake, la yadkhulu fihi waladul waladi fil asahi, hawatoingia watoto wa mtoto wake, yani wajukuu hawatoingia, ingawaje kwa babu wale wajukuu pia ni watoto, lakini mtu akiweka wakfu watoto wangu ni wale alowazaa haswa, wajukuu na alowalea hawatoingia, katika kauli sahihi zaidi. Tamam. Qala Ibn Salahi, amesema mwanachuoni Ibn Salah, idha taaradha aslani, pindi zikipingana asili mbili, au aslun wa dhahirun, au asili na dhahir, jambo la asili la shina na lilo dhihiri, wajaba nadharu fi tarjihi, itapaswa kuangalia katika kutilia nguvu, ni gani lenye nguvu zaidi, hili la asili ama hili lilotokea sahizi. Kama fi taarudhi dalilaini, kama katika kupingana dalili mbili, utaangalia ipi yenye nguvu zaidi. Wayuabba, na haya hutokea masala Mtume samia Allahu liman hamida, wengine uregesha mikono na Mtume alinyosha mikono. Safi, ipi yenye nguvu? Sio Mtume amefanya gani katika hizi mbili, pamoja zote amezifanya, yenye nguvu ni ipi? Shika ile yenye nguvu, maanake alofanya Mtume ni mengi. Sasa tutababaishana, sio? Hushikwa ile yenye nguvu. Wayuabaru anil asli bilistisabi, na huelezwa na asili ama kuhusu asili huelezwa bilistisab, kwa istisab. Istisab ni kuwata jambo kwa namna vile vile lilivyo, ndio istisab. Kwa hivyo maelezo ni mengi, lakini wakati ni mchache. Insha Allah, Allah atupe yaqini, atuondoshee shaka, na ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jaza yetu tutaipata kwa Allah. Wama tawfiqi illa billah, wa radhiyallahu an mashaikhi al ahya minhum wal amwat, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.